Kikubwa tunashukuru Mungu, tunashukuru Mungu tumepata matokeo. Na mechi kama unavyoiona ilikuwa ngumu. Tumetengeneza nafasi nyingi lakini hatukuweza kuzitumia. Kwa hiyo kikubwa tutafanyia kazi mapungufu ambayo tumeona leo, kwa kuwa tumecheza leo tumekosa nafasi nyingi hatukuzitumia. Kwa hiyo kikubwa ni kujipanga na kuweza kufanyia marekebisho.
Game ilikuwa ni nzuri, sio mbaya, ila wapinzani ni wazoefu zaidi kutokana na sisi timu bado tunaendelea kuijenga, na pia naona pia safari ilikuwa ni ndefu, pia imechangia pengine pamoja na uchovu. Lakini anyway mpira umechezwa na nyewe mashahidi mmeona kwamba vijana wanapambana, wako vizuri, ila timu tulikutana nayo ni sio kariba yetu. Sahihi, kwa sababu nikisema hawa wametuzidi na maana nyingi sana, kwa sababu baada walivyoona kwamba tukiwawahi mapema tunaweza tukamaliza mchezo. Lakini kama umeona kipindi cha pili jinsi tulivyocheza, kwa hiyo ile kutuwahi kwao wao imepelekea kwamba ndio wamepata nafasi hizo kuzitumia, na sisi tumepata nafasi kutokana na uzoefu watoto wachanga, tumeshindwa kuzitumia nafasi, ila kwa tulivyokuwa tumeona marekebisho, tutarekebisha mechi zinazokuja kwa FA. Basi tumesema wape hongera wenzetu wanaoendelea, waendelee salama, sisi tunaenda kujipanga na ligi.
Kagera ni timu kubwa na sisi tulikuja tumewaheshimu, na ndio maana tulikuwa tunacheza nyuma ya mpira sababu ni Kagera ni timu kubwa. Kikubwa ndio hicho, tunashukuru tu kwa matokeo tuliyoyapata. Kufunga goli mbili ni matokeo ambayo tuliyopata. Tunashukuru kwa marefu amechezesha haki na sisi tumepambana hadi mwisho. Yani hichi ndio Mungu alichotupangia, lakini siwezi kusema chochote zaidi ya hapo kwa tumepambana kama wenyewe mlivyoona. Makosa yetu tulikuwa tunayafanya ndio yaliyotuhukumu, na sisi tumepata nafasi tumeshindwa kuzitumia, ndio maana tumeshindwa kupata matokeo katika mchezo wa leo.
Mchezo ulikuwa wa upendo, ulikuwa simple. Kagera Sugar imechezesha kikosi namba B, sijui maana hata wachezaji waliocheza huwa normally hawachezi mara kwa mara. Lakini vile vile hii timu ni nzuri, ila naweza nikasema wachezaji wamemwangusha sana goalkeeper. Maana goalkeeper wao amejituma sana, la sivyo Kagera Sugar ingetoka na bao nyingi sana yani. Lakini obviously mpira siku zote huwa ni upendo kama tunavyojua. So wamecheza vizuri sana, mwenyewe nimependa kwa sababu asiyekubali kushindwa si mshindani. Huwa tunaamini wachezaji mara nyingi tunaamini katika mazoezi. Yes, tunaamini katika mazoezi. Kagera Sugar sasa hivi inazidi kuwa timu kubwa sana, naweza nikasema hivyo, ni timu kubwa sasa hivi. Kwa hiyo wazidi tu kupractice and then perfect zina.
Onyesha kiwango cha hali ya juu. Ni timu bora kwa sasa hivi, naweza kusema ni timu bora, na cha msingi waendelee tu na mazoezi. Mazoezi ndio kitu ambacho kinaweza kumtambulisha mtu ni wa namna gani, lakini wamecheza vizuri. Wamepata ushindi wa bao 2, ni ushindi mzuri.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwataarifu kuwa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo utakaoanza Machi 2020 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, electrical installation, CCTV camera na video production. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0713913176 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.